Wataalamu wa uchumi Zanzibar wamesema mpango wa uchumi wa bluu una faida kubwa katika kukuza uchumi na kuongeza thamani ya mazao ya baharini pamoja na kuondoa tatizo la ajira la vijana visiwani Zanzibar. Maelezo hayo yametolewa na mhadhiri wa Chuo Kikuu Zanzibar ZUO Dr. Mohamed Saidi na mwenyekiti wa Taasisi ya Utafiti Zanzibar Dr. Mohamed Hafidhi walipokuwa wakizungumza na waandishi wa habari kuhusu mpango wa uchumi wa bluu ulioanzishwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Mohamed amesema ardhi ya Zanzibar ni ndogo na hakuna njia mbadala ya kujenga uchumi imara zaidi ya kutumia bahari kwa kuvuna nishati ya mafuta na gesi, ufugaji wa samaki, kuongeza thamani ya zao la mwani, uwekezaji katika sekta ya utalii na uvunaji wa chumvi.
Kwa nchi kama Zanzibar, unaposikia habari kwamba wameelekeza nguvu katika kusimamia uchumi wa bluu, unapata faraja nyingine kwa kuzingatia geographical background ya Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa kidogo ambapo kwa kilimo peke yake haiwezi kujitosheleza katika mahitaji yake muhimu. Kuna watu wengi hawajui kwamba Zanzibar ina eneo kubwa la bahari kuliko la nchi kavu. Kwa hiyo inapokuja uchumi wa bluu, ina maana hiyo unaiona fursa iko wazi wazi ya kwamba kumbe katika nchi kavu tumejibana, katika eneo la bahari liko huru.
Mapema mwenyekiti wa utafiti Zanzibar Dr. Hafidh amesema mpango wa uchumi wa bluu umekuja wakati mwafaka kutokana na vijana wengi kukabiliwa na changamoto ya ajira, lakini mamlaka dhamana zinatakiwa kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya mpango wa uchumi wa bluu.
Baadhi ambao wako katika kiwango cha uongozi bado wanaizungumza dhana ya uchumi wa bluu, lakini bado hawajaishiba vile ambavyo ilipaswa waishibe, na wawe ni wao ndo mabalozi wa ile dhana kuielimisha kwa walioko chini yao. Kwa hivyo suala la uelewa ni muhimu, na hilo ni jambo la kawaida. Kitu chochote kinapokuja kipya kinahitaji muda watu kuwa na uelewa mmoja. Unaweza kuwa wewe umeelewa aina moja ya uelewa, mimi nikaelewa vingine. Sasa ni wajibu wa taasisi zetu husika kuwaweka chini watu na kuwaeleza kwamba tunaposema uchumi wa bluu tunachokikusudia hasa ni hiki.
Kwa upande wake, katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar Hafsa Mbamba amesema mpango wa uchumi wa bluu una faida kubwa katika kuendeleza sekta ya utalii kutokana na miradi mingi inayoendelea kujitokeza katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Hatua tunafanya za kuweza kuongeza idadi ya watalii wanaokuja hapa, lakini hata hivyo ni kuangalia zaidi pia aina ya watalii ambao watakaokuja hapa Zanzibar. Haitoshi tu kusema kwa tunataka watalii wengi, lakini pia tuangalie na fedha ambazo wanatumia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi on average mtalii hawa tunaoita packaged holidays ambao ndio wengi wanaokuja hapa wanatumia takriban dola 313 kwa siku. Kwa hiyo tunataka idadi hiyo iongezeke.
Kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi CCM ya mwaka 2020-2025, serikali imekusudia kuzalisha ajira 300,000 katika kipindi cha miaka 5 chini ya sekta ya umma binafsi chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Mwinyi.